Naitwa Kwame Mchauru, mimi ni mratibu wa sanaa za jukwani au Performing Arts Manager hapa Nafasi Art Space. Nafasi huwa tuna matukio mengi. Kwanza Nafasi ni sehemu ya jamii, public space. Kwa hiyo kwa Mtanzania yeyote anayependa sanaa, anataka kujua kuhusu sanaa, anakaribishwa wakati wowote, isipokuwa labda siku zile ambazo ni za sikukuu au siku za Jumapili, Jumamosi ambazo sio siku za kazi. Na tuko hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 siku zote. Na tukio ambalo leo tunalifanya ni tukio la linalohusiana na labda vitu viwili. Kwanza kuna mjadala wa uhuru wa kujitanabaisha au kujieleza, alafu pia kuna ni kama tukio la support kutoka ubalozi wa Uswisi kwa kutoa fund ambayo huwa wanatoa wenyewe karibu kila mwaka kwa wadau mbalimbali ambao wako katika sekta ya sanaa na utamaduni. Lakini kuanzia mwaka jana walitoa fungu hilo kupitia Nafasi Art Space. Kwa hiyo sisi kama Nafasi, jukumu letu lilikuwa ni kushirikisha wadau wengine wa ndani ya Nafasi na nje pia, ili kuiweka wazi, na tukatoa wito kwa jamii kuomba kwa wale ambao wana mawazo mbalimbali ya sanaa au ya ubunifu kuomba kwa ajili ya miradi yao. Kwa hiyo kuna wale ambao walibahatika, na mradi huu ulikuwa unaitwa Feel Free. Feel Free kwa maana ya kwamba mara nyingi taasisi zingine zinapotoa fungu kwa wasanii huwa wanakuwa na mada zao kwamba labda izungumzie malaria au izungumzie eneo hili. Kwa hiyo hii sisi tulikuwa tulikuwapa uhuru wasanii kuweza kutumia vipaji vyao kubuni miradi ambayo wanaona inaweza ikawa na faida kwao na jamii kwa ujumla wake.
Naitwa Adelina Ndumbaro, ni afisa sanaa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na leo nimemwakilisha katibu mtendaji wa baraza.
Mmepokeaje fursa hii ya kualikwa hapa?
Mimi nimepokea kwa shangwe kwa sababu ni wasanii wetu wanapata fursa. Wote tunajua kazi za sanaa zinahitaji kuwekeza. Unaona? Unahitaji kuwekeza, unahitaji kufanya kazi kubwa. Kwa hiyo unapopata watu support ambao wanaweza kuwasaidia wasanii wetu, basi kwetu sisi pia tunaona ni fursa, kwa sababu msanii akifanikiwa manake na BASATA pia tumefanikiwa.
Msanii Nasibu Abdul Juma maarufu Diamond Platnumz alichaguliwa kama mmoja ya wanaoving'ang'ania tuzo ya BET na alikosa. Kama mmoja ya afisa sanaa Tanzania, ungependa kumwambia nini?
Kwanza nimpongeze kwa sababu yeye kuingia kwenye ile listi sio kitu kidogo, sio jambo dogo. Kwa kufika tu pale ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo nimpongeze, lakini pia asikate tamaa. Yeye bado ni kijana mdogo, ana safari ndefu, hope huko mbele mambo yatakuwa mazuri.
Diamond
Ili atakavyojaliwa basi aendelee kuwashika mkono, kwa sababu yeye ameshasogea, yuko mbele kidogo. At least anajua changamoto alizopitia mpaka akafika. Kwa basi vijana wadogo au wasanii wengine wanapokuja basi awasapoti, awasaidie. Na naposema support sio lazima wasapoti kifedha au awasapoti kinini, lakini wakati mwingine hata mawazo anaweza akawasaidia, na kitu ambacho naamini anafanya.
Switzerland has been supporting the art and cultural actors in Tanzania for more than 15 years. And we are in particular now in a close partnership with Nafasi Art Center. And this event in particular on the freedom of expression and the importance of freedom of expression. We support Nafasi because it's an important institution, and we want to reinforce and strengthen their capacity so that they in turn can support artists to freely express themselves. So this event today and tomorrow is the culmination of a one-year program precisely aiming at strengthening the artists and building their capacities so that they can become independent and autonomous actors of their own lives and they can express themselves freely.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755 017 073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.